Niko maeneo ya Temeke. Lengo ni kuweza kukata kiu ya kimichezo katika masuala mazima yanayojiri katika bahari ya kimichezo. Niko na mchambuzi nguli kabisa na mashuhuri, wanamfahamu kama Dominic Salamba. Lengo ni kuja kujadili yale yote ya kimichezo. Na kusi usiondoke, endelea kubaki nami. Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa. Nami ni Kilaka, utanipata hivyo upande wa Instagram. Kaka, habari yako?
Safi, mambo nasemaje?
Mambo ni safi kabisa.
Ndio.
Swala zima la usajili katika NBC Premier League linazidi kushika kasi huku zikiwa zimebakia masaa machache ama siku chache kuweza kutamatika. Vipi unadhani upande wa Simba ni eneo gani ambalo linastahili kufanya marekebisho?
Kwanza nafikiri ni mapema sana kuweza kuzungumza kwa sababu ukiangalia mpaka saizi takriban ndo tupo kwenye mechi ya pili kwenda kwa mechi ya tatu na ligi imekuwa imeanza, lakini pia ukiangalia muda ambao hizi timu zimeweza kukutana na kuweza kufanya maandalizi haukuwa muda wa kutosha. Siku zote nimekuwa nikizungumza kwamba at least timu iweze kujiandaa lazima ipate walau wiki 6. Ndio muda ambao unaweza mwalimu akapata nafasi ya kuweza kuona utimamu, kuweza kuona tabia za wachezaji na kuweza kutengeneza muunganiko katika timu. Lakini nafikiri katika timu zote ambazo zimeenda muda mrefu sana ni wiki 4 ambazo pengine Simba, Yanga na Azam. Lakini katika mechi ambayo tumeweza kuona kuanzia ile mechi ya Simba Day, unakuja kwa mechi ya Yanga wa Jamii, unakuja kwa mechi ya kwanza ya ligi na ya pili, eneo ambapo pengine nafikiri wanahitaji kufanyia maboresho ili kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara ni kwenye eneo la kiungo, hasa sehemu ya ukabaji. So ukiangalia pale bado wana Kanuti anafanya kazi nzuri, lakini bado anahitaji kupata mtu ambaye atakwenda kumsaidia, kwa sababu ukiangalia kwenye Simba wana viungo wengi ambao wana uwezo mzuri wa kuchezea mpira, viungo ambao wamekaa kwenye kushambulia zaidi. Kwa hiyo timu inapokuwa ina mpira, ile rhythm unakuwa unaiona vizuri, watu kama kina Chama au kina Oka tunaweza kuwaona pale wamekuwa wakifanya kazi nzuri, lakini timu inapokuwa inapoteza mpira ni rahisi walinzi kuweza kufikiwa, kwa maana namba 4 na namba 5. Kwa hiyo kama watapata kiungo ambaye ni mgumu, atakuja kutengeneza ukuta na kufanya kwamba kabla hujafikia walinzi, yeye anaanza kutibu matatizo na kuja kuungana na kina Mkude na kina Kanuti. Nafikiri itakuwa ni sehemu ambayo itakwenda kuwasaidia na hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kuiendea muda mchache ujao.
Victor Akpan ni moja kati ya sajili ambayo ilipokelewa kwa heko na mashabiki nguli wa Simba, lakini ajabu na shangizo ni kuwa kocha Zoran Maki anasema kuwa haendani na mfumo wake. Je, kipindi Simba wanamsajili hawakuzingatia kusudio la kocha ama walizingatia nini wakati wanamsajili?
Kwanza nafikiri kipindi ambacho Akpan anasajiliwa, Simba hawakuwa na mwalimu Zoran kwenye kikosi chao, lakini pia toka amesajiliwa manake ndo anaingia mwalimu, anaingia kwenye timu, anakuja kutengeneza kile ambacho yeye anafikiri kinakwenda kufaa. Kwa hiyo utaangalia ripoti ya mwalimu, sababu yeye ndo ambaye anakwenda kutengeneza mfumo gani atakwenda kuutumia, na yeye ndo anajua timu ina mahitaji gani. Na bahati nzuri au mbaya, hatujapata nafasi ya kumuona Akpan akicheza ili kuweza kuona kwamba ana ubora kiasi gani, kwa sababu tokea ameingia mwalimu mpaka saa hizi amekuwa amtumii. Mechi ya kwanza ya ligi amemtumia Mkude katikati, mechi ya pili amemtumia Kanuti, na hata kwenye mechi ya Ngao hakuweza kumtumia pia. Kwa hiyo hatujaweza kujua ni kipi ambacho kimefanya pengine Akpan asiweze kutumika. Kwa hiyo mpaka kumwona mwalimu amtumie, maana yake kuna vitu ambavyo pengine hajaviona, na hakuna mwalimu ambaye anaweza akamwacha mchezaji mzuri nje akamuingiza ambaye hafai ili akapoteze mchezo. Kila mwalimu anakuwa anaangalia namna bora ya kupata matokeo. Kwa nafikiri kama nilipoti mwalimu amezungumza hivyo, kama wengi wanavyozungumza, basi ni kweli atakuwa hajakidhi mahitaji, na kutokidhi mahitaji haina maana hauna uwezo, kwa sababu kila mwalimu ana mbinu zake. Ndio maana mchezaji mmoja anaweza asipate nafasi kwenye timu moja akaenda kwenye timu nyingine akapata nafasi. Inategemeana na mifumo ya walimu ambao anakwenda kuitumia. Kwa hiyo nafikiri kwa mwalimu Zoran, yeye ameona kwa kile ambacho anakihitaji pengine hapa aweze kuficha, ndio maana akatamani apate mtu mwingine ambaye atakwenda kumpa kile ambacho yeye anakuwa anakihitaji.
Mshindi wa goli bora la mwaka katika tuzo za michuano ya ligi ya mabingwa Pape Ousmane Sakho anazungumzwa kuwa kwa sasa kadri ya muda unavyozidi kwenda anazidi kushuka, tofauti na matarajio ya wanasimba wengi. Amekuwa na muda mwingi akikaa na mpira miguuni kuliko kuachia nafasi kwa muda sahihi. Kwako kama mchambuzi unalizungumziaje?
Pape Sakho ni kijana mdogo ambaye ni kijana ambaye anakuwa, ni kijana ambaye kila siku anabadilika. Kwa hiyo bado hajapata kuwa na ile tunasema kuweza kumaintain ile standard ambayo amekuwa akionyesha ile performance yake. Kijana ambaye kuna wakati unamuona anafanya vizuri, kuna wakati unamuona kama anapotea kidogo. Kwa nafikiri ni jukumu la walimu kuweza kumtengeneza na kuweza kumaintain kile kiwango ambacho anacho. Bado ni kijana ambaye anahitaji kujifunza na kukua siku hadi siku, lakini ukimwangalia kwa kile ambacho anacho, ni mtu ambaye ana maarifa makubwa, ni mtu ambaye ana kasi, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuriski. Ambacho kinakosekana ni kukosa utulivu na kukosa maamuzi sahihi kwenye maeneo ya msingi ya Kuweza kuamua. Kwa nafikiri hilo ni jukumu mojawapo la benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanakwenda kumtengeneza ili baadaye haje kuwa msaada mkubwa, lakini kwa maana ya kipaji, kwa maana ya uwezo wake binafsi, ni miongoni mwa vijana ambao wana uwezo mkubwa, na kama watakwenda kumtumia vizuri, manake atakwenda kuwapatia kilicho bora katika kikosi cha Simba katika msimu huu, na si tu kwenye ligi, hata kwa michuano ya klabu bingwa bwana wanakwenda kushiriki muda mchache ujao.
Uwepo wa Shomari Kapombe, yuko na backup yake ya Mwenda Israel, lakini kabla ya hapo alikuwepo Duchu. Je, unadhani Israel Mwenda ni replacement sahihi kwa Shomari Kapombe kuliko Duchu?
Tofauti ya Kapombe Israeli pengine na Duchu ni moja. Kapombe kwanza ni mzoefu, ana composure kwa maana ya utulivu wa hali ya juu, anaweza kubadilika kutokana na maeneo. Akiwa kwenye eneo la ulinzi anatimiza majukumu yake kwa asilimia kubwa, na anaposogea kutoka eneo la kati ya kiwanja kwenda mbele amekuwa anabadilika kutoka kwenye kuwa mlinzi wa pembeni na kwenda kuwa mshambuliaji wa pembeni. Lakini pia amekuwa akipiga cross ambazo zina macho na zimekuwa zina madhara, ndio maana si ajabu kuona akiwa sehemu ya watu ambao wametoa assist nyingi. Lakini kwenye siku za karibuni amekuwa ana majeruhi, anaonekana, muda mwingine haonekani, kitu kinapelekea aweze kukosa ku maintain ile consistency ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo ukiwaangalia Duchu, ukimwangalia na Israeli, hao bado ni vijana ambao wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Kapombe ili pengine waweze kufikia ule ubora ambao yuko nao. Kwa upande wa Israeli ni kijana ambao ana kasi, anaweza kukaba, tofauti moja tu kwamba anakuwa anakosa utulivu ikifika kwenye eneo ambalo anatakiwa awe kama mshambuliaji pembeni ili kwenda kutoa assist au kwenda kutoa cross ambayo itafanya timu iweze kupata matokeo. Lakini naamini kwa sababu ni kijana na ana nguvu, muda unaozidi kwenda na akiandaliwa na kupewa maelekezo, pengine anaweza kufikia ubora ambao anao Kapombe na kwenda kuisaidia Simba, lakini pia na timu ya taifa hasa kwa upande wa kulia.
Kocha Zoran Maki anaamini katika mpira wake wenye falsafa ya kushambulia mpira la kasi, lakini uwepo wa Chama wanasema kuwa siku zote ni mzee wa locomotive defense, maana yake huwa anaenda slow sana. Je, kuelekea michuano ya klabu bingwa Afrika, je, nafasi ya Chama kuanza katika kikosi cha Simba unaiona ikiwa wapi?
Mimi kwanza Chama ninaweza nikamdescribe au nikamuelezea katika nyanja mbili. Unapozungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa ambao wamewahi kuja kucheza soka Tanzania kutoka nje, hauwezi kuacha kumzungumzia Chama. Ana kipaji kikubwa, ana utulivu mkubwa, ana maarifa makubwa sana na ubunifu hasa kwenye eneo la mwisho, kwenye kutengeneza nafasi za magoli, lakini pia kwenye kufunga. Na hii haijaanza kudhihirika leo. Toka miaka ya nyuma yuko Zambia na kwenda South Africa na maeneo mengine amekuwa na ubora. Lakini tukubaliane kwamba umri nao unasogea. Kwa hiyo siku zote leo unapomzungumzia Cristiano Ronaldo na Messi huwezi ukawazungumzia ni kama wale wa miaka 10 iliyopita au miaka 8 iliyopita, kwa sababu umri umesogea. Kwa hiyo kuna kitu kinapungua, na hasa ambacho kinapungua kwenye kasi na kwenye kutimiza majukumu wakati timu ikiwa haina mpira. Sasa kwa hiyo kuna wakati Simba kama ikiwa ni first team, kwa maana inaingia kwenda kushambulia option ya kwanza, ya pili na ya tatu, unaweza ukamuona na msaada mkubwa, kwa sababu wakati mwingi timu pinzani itakuwa imekaa nyuma ya mpira na Simba watakuwa na watu wengi kwenye eneo la mwisho kuweza kushambulia. Lakini inapotokea pengine kuna mechi ambayo ni ya kupishana, unakutana timu ambayo mnalingana kwenye ubora, mnalingana kwenye uwezo mtu mmoja mmoja, ambako itawalazimika muweze kushambulia kama timu, lakini pia mkipoteza mpira mmoja ukaba kama timu, hapo ndipo unakwenda kuona gap ambalo Chama anakwenda kuitengeneza, kwa sababu kwanza hana uwezo mkubwa wa kwenda kutrack mipira, sio mkabaji mzuri kwa hatua aliyofikia saizi, na sio mtu ambaye pengine anaweza kuja kukusaidia kuja kuziba mianya na kupata mpinzani ikose nafasi. Kwa hiyo nikiangalia kwenye mechi ambazo zitakuwa za ushindani, mechi ambazo itawalazimu Simba waweze kucheza kwa kushambulia kama timu na kuja kulinda kama timu ili kuweza kutengeneza uwiano, siwezi kuiona nafasi kubwa ya Chama kwa sababu ya kwanza pesi yake imeshuka. Kushuka kwa pesi akuondoi maarifa alionayo. Anapokuwa kwenye eneo la mwisho ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa binafsi nafikiri kunahitajika kupatikana mtu mwingine ambaye atakwenda kupambana vitu vyote viwili, kwa maana kwamba kile ambacho Chama anacho, lakini timu ikiwa ina mpira aweze kusupport. Lakini so far so good, miongoni mwa watu ambao ni bora ambao unaweza ukawatumia kwenye baadhi ya mechi na ukapatia kile kitu ambacho wengine hawawezi kupatia.
Djigui Diarra ni mmoja kati ya magolikipa ambao msimu uliopita waliweza kutoa tuzo ya golikipa bora, lakini tangu ligi kuanza pamoja na mechi za kirafiki na ngao ya jamii ameweza kuruhusu magoli katika mechi zote alizocheza. Unadhani tatizo ni nini? Ama ni uchovu wa msimu uliopita ama ni fitness level imeshuka?
Kwanza nafikiria kwa eneo la goalkeeping tunaangalia maeneo makubwa mawili. Kwanza utazungumzia muunganiko wa defense, kwa maana kuna magoli mengine yanafungwa Kutokana na makosa ya safu nzima ya ulinzi ambayo mwisho wa siku huwezi kumlaumu golikipa, lakini kuna magoli ambayo yanafungwa kutokana na makosa pengine ya kipa kuweza kujipanga au ni makosa yake binafsi ya kushindwa kutumia kile ambayo labda kwenye timing au kuweza kufanya makisio ambayo yanakuwa sio sahihi na kuweza timu kuadhibiwa. Ukiangalia magoli mengi ambayo Yanga wameconcede ni magoli ambayo yanatokana na makosa ya safu ya ulinzi kwa ujumla. Diarra alikuwa na madhaifu kwenye mipira ya cross ambayo katika siku za karibuni ameweza kubadilisha. Ukitoa tu kwenye ile mechi ambayo ilikuwa ni ya siku ya Mwananchi, goli ambalo lilifungwa na Vipers ambalo lilikuwa ni goli la kona, yeye ni makosa yake mwenyewe kwa sababu alikuwa na bad timing. Kwa hiyo nafikiri ni makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo binafsi nikiangalia naona ni kama ni 50-50. Kuna eneo ambalo kama yeye golikipa haitakiwa aweze kufanya vyema zaidi akashindwa kutumia nafasi yake. Kuna eneo ambalo safu ya ulinzi imekuwa ikifanya makosa, na ukiangalia katika toka msimu huu umeanza, bado ukimwangalia Mwamnyeto ni kama vile sio yule ambaye wa msimu uliopita, bado kuna makosa ambayo yanakuwa yanafanyika na pengine kupelekea timu kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa muda ulipo mpaka sehemu uliofikia, bado kuna safu ya ulinzi ya Yanga imekuwa ikifanya makosa baadhi ambayo yanapelekea pengine kuweza kuadhibiwa na sio makosa ya mtu mmoja mmoja, na kuweza kujua kama pengine wenzako wamepanda au umeshuka.
Dejan Djordjevic, wengi walisanifu usajili wake pamoja na mechi kadhaa alizocheza, hatimaye amefungua akaunti ya magoli pale Simba katika NBC Premier League. Kwa upande wako unamuona je, akiweza kumaliza kama top scorer wa Simba ama kwa ligi nzima?
Kwanza ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana utulivu, washambuliaji ambao wana maarifa, washambuliaji ambao wanaweza kuliona goli na kuweza kutumia nafasi. Ukiangalia katika muda mdogo ambao nimeweza kumuona, ni mtu ambaye kama timu itaamua kumtegemea, itaamua kumwamini na kumtengenezea nafasi. Na bahati nzuri Simba wana viungo wengi ambao ni wazuri wa kutengeneza nafasi. Unazungumzia wakina Chama, unazungumzia wakina Pape Sakho ambao tunawazungumza hapa, unazungumzia wakina Okra, unazungumzia wakina Banda. Hawa watu wote ni watu ambao wanaweza kupa kile ambacho pengine unaweza kwenda kutumia. Kwa binafsi ukiangalia namuona ni mshambuliaji mzuri ambaye kama atakwenda kutumiwa vizuri ana nafasi kubwa ya kuifanya Simba iweze kupata matokeo. Mapungufu ni hapo ya kawaida, hasa ukiangalia hasa kwenye fitness, sasa kujua amekaa muda gani bila kucheza, lakini kama atapata fitness vizuri, akawa ana utimamu wa mwili wa 100% na timu ikamwamini, akaongeza kujiamini, nafikiri miongoni mwa washambuliaji ambao watakwenda kuwa ni sehemu ya kuwania kiatu katika msimu huu, kwa sababu ukiangalia vitu vingi anavyo, hata goli ambalo juzi alilifunga si goli ambalo ile mama ni hesabu makali, ni utulivu, ni mtu ambaye anafunga, mtu ambaye pengine amekuwa familia na maeneo ya goli na kuweza kujua mikimbio na kuweza kujua iko eneo gani na aweze kupiga wapi. Kwa binafsi ni miongoni mwa wachezaji ambayo kama atapewa nafasi anaweza kwenda kufanya kile ambacho wengi walikuwa wakitaraji, na hizi kelele za mtaani pengine zinatokana kutoka pengine na rangi yake na maeneo yaliyotokea, watu wanaotaka kuona pengine akifanya kikubwa zaidi ya kile ambacho amekifanya. Lakini binafsi nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri na watakwenda kutoa kitu kwa ligi yetu na kupelekea kuwa na wachezaji wengi wa kigeni, kwa sababu si wanakuja kuleta ushindani, lakini wanakwenda kutoa nafasi ya vijana wetu waweze kujifunza na kuweza kutumia yale mazuri na kwenda kuyatumia kwa timu zao, lakini pia na kwa timu ya taifa ambayo wanakwenda kuitumikia.
Asante. Lakini kikosi cha timu ya taifa kimeitwa vijana 25 kuelekea mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN, lakini jina la Tepsie Evans halikuwepo na mashabiki wengi wa soka wanahoji kwa nini kijana kutoka maeneo ya Ifakara Morogoro hajaitwa kunako kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza watu lazima waelewe kwamba kikosi kinapoitwa, mwalimu anakuwa na plani ambazo anazo, ana mipango ambayo anayo, na kila mechi inakuwa na pochi yake, lakini unaweza ukawa bora na ubora wako kwenye nafasi ambayo unacheza, kuna wachezaji wengine ambao ni bora kuliko wewe, lakini wewe ni bora. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu ambaye yuko bora, unaweza kaa labda kwenye nchi wakati huo ukawa una viungo wengi wa pembeni bora, una viungo zaidi ya 6 ni bora, lakini wewe pia ni bora. Kwa hiyo mwalimu anataka viungo watatu. Kwa hiyo obviously mchezaji bora atakwenda kuachwa kwa sababu kwa namba ambayo anaitumikia kuna wengine walio bora. Mimi naamini mwalimu Kim ameweza kumuona Tepsie na ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wana vipaji vya hali ya juu. Kile ambacho anakifanya Azam katika mechi zake za ligi tumeweza kuona, hata kwa mechi za kirafiki amekuwa kijana ambaye ana uwezo mkubwa, lakini bado mwalimu Kim ameona kwamba kuna kitu ambacho anabidi aendelee kukiongeza ili baadaye aweze kuja kuwa tegemeo. Na kipindi hiki tunachokwenda kucheza, hii ni michuano ambayo tunakwenda kutafuta kufuzu, sawa? Sio michuano ambayo tunakwenda kucheza pengine ni michuano ya kawaida. Kwa hiyo mwalimu saa nyingine anakuwa ana mipango ambayo ya kwenda kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo kuna wakati hatuangalii tu performance ya mchezaji mmoja mmoja, tunakwenda kuangalia performance ya timu na kuweza kutimiza majukumu ya msingi ili pengine timu kupata matokeo. Kwa hiyo mwalimu nafikiri kipindi hiki ameona aite wale watu ambao watakwenda kumsaidia kwenye kile ambacho yeye anaamini kitakwenda Kuisaidia timu hasa kwa mechi ya Uganda. Kwa hiyo mimi naamini ni kijana mdogo, tusianze kumtoa kwenye mchezo, aongeze bidii, aongeze nguvu ili mwisho wa siku akija kuitwa aende kuisaidia taifa, na naamini kwa umri wake ana muda mrefu kwa kucheza timu ya taifa Tanzania kama ataendelea kumaitain kiwango ambacho nacho, na bahati nzuri ipo na mwalimu mzuri, mwalimu Molin kule Azam amekuwa akimtengeneza. Kwa hiyo naamini kwenye miaka ijayo atakuja kuitwa na kuja kuwa tegemeo kwa timu ya taifa Tanzania.
Kwa kumalizia, Yanga wana rekodi ya unbeaten, lakini kama haitoshi wameongeza rekodi nyingine ya kucheza mechi nyingi, mechi 39 pasipo kupoteza katika michezo hiyo. Je, unaona namna yoyote ama dalili ya kumaliza ligi kuu msimu huu wakiwa still unbeaten?
Kuwa na kikosi bora, kuwa na timu nzuri hakukufanyi usipoteze mchezo, kwa sababu unaweza timu nzuri ikapoteza kwenye timu dhaifu au kwenye timu ya kawaida, waga inatokea, kuna bad day na vitu vingine vingi. Lakini kwa ujumla ukiangalia kwenye kikosi chao ambavyo kipo, Yanga wana kikosi bora, wana kikosi imara na wana kikosi kipana ambacho ni rahisi kupata matokeo. Unaweza ukaona kwenye mechi zote toka wameanza Ngao ya Jamii, mwalimu amekuwa akifanya mabadiliko kwenye kikosi mara kwa mara, lakini bado huwezi kuona yani tofauti kubwa kati ya wale ambao wanakuwa wanaanza na ambao wako nje. Na hiyo ndio silaha moja kubwa ambayo ukiwa nayo inakuwa inakudhihirishia kutengeneza mazingira ya kupata matokeo consistency. Kuna wakati unaweza ukapoteza kwa sababu tu ya fatiki ya wachezaji au kutokana na ratiba imekuwa ni ngumu au ikawa ni bad. Lakini binafsi nikiangalia naona wana timu nzuri na timu nyingine zina kazi ya kufanya, vinginevyo wasipokuwa makini na kuweza kujua nini cha kufanya wanaweza wakajikuta msimu huu tena wakwenda kumaliza, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na uwezo mzuri, mara mbili wanatoka nyuma na kuweza kusawazisha. Maana kwanza inawajengea confidence kuona kwamba hata kama wanapoteza bado wana nafasi kubwa ya kuweza kurudisha. Lakini pia ukiangalia ile namba moja, yani ile competition ya namba na namba, wana watu ambao wote viwango vyao vina maintain, yani vinafanana. Asipokuwa Morocco utamwona anaingia Mbundo anafanya kazi ile, anaingia Faidi Musa sehemu ya ulinzi, au utamuona Jobu, utamuona Mwamnyeto, utamuona Bangala kwenye kiungo. Kama hujamuona Aucho utamuona Bangala, utamuona Bigirimana na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo wana watu kwenye kila eneo ambao wana ubora unaofanana na wamekuwa na timu bora. Kwa hiyo tegemea kuona mambo mazuri katika msimu, na hasa ukizingatia kwamba wana michuano mingine ya kimataifa ambayo kwa siku za karibuni walikuwa hawafanyi vyema. Kwa hiyo baada ya kuanza michuano ya kimataifa tutakwenda kupata kile ambacho pengine katika msimu huu wameweza kujiandaa. Lakini binafsi ni miongoni mwa timu ambazo ni bora ambazo zitakwenda kuwania ubingwa katika msimu huu.
Walima Alizeti kutoka Aliti mkoani Singida, maarufu kama The Brazilian. Hawa wanazungumzia Singida Big Stars. Wamekuwa na mwendelezo mzuri toka wakiwa ligi daraja la kwanza, kadhalika walivyopanda ligi pamoja na mechi zote walizocheza za utangulizi mpaka kuanza kwa ligi kuu NBC. Je, kwa upande wako unawaona wakileta changamoto gani kwa hizi timu ambazo zimekuwa kwa muda mrefu katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili vizuri, zimechukua watu ambao wana uzoefu, watu ambao wana uwezo, watu ambao wana experience kubwa ya michuano mbalimbali, na unaona mpaka saa hizi katika mechi mbili anapata matokeo, na watu ambao tayari wanajua ushindani, lakini pia mazingira ambayo wako nayo, wana benchi la ufundi zuri, wana mechi nzuri, kwa hiyo wanapata kila kitu ambacho timu inatakiwa kupata. Lakini nikiwaangalia zaidi kuna kitu naona kama vile bado hakijakaa sawa, na nafikiri waweze kufikiria sehemu kubwa ya wachezaji ambao wanao umri wao nafikiri huko above 29 30. Ukiangalia kwa sehemu kubwa kikosi ambacho wanacho. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wazuri kwenye kuchezea mpira, lakini when it comes kwenye mpira wa kupishana, sidhani kama wataweza kuhimili hiyo mikiki, na natamani kuweza kuona kwenye mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Simba na Yanga, kama watakwenda kunipa testi ambayo wameweza kunipa katika mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo mpaka saizi naona kwa maana ya maarifa, kwa maana ya ujuzi wa mtu mmoja mmoja, wana watu bora, lakini bado nataka niweze kuona kama watakuwa na uwezo wa kucheza kwenye kasi inayofanana katika dakika zote za mchezo na hasa kwenye uwanja kama Benjamin Mkapa. Lakini binafsi ni miongoni mwa sajili nzuri ambazo katika msimu huu zitakwenda kwenda kusumbua sana, na pengine ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kuwania ubingwa katika msimu. Na uzuri wa msimu huu tuna timu nyingi ambazo zimekwenda kuanza kwenda kuwania ubingwa. Msimu uliopita huko nyuma ilikuwa na wanazungumzia Simba, wanazungumzia Yanga, wanazungumzia Yanga ya Azam. Lakini safari hii kuna timu kama Geita unaweza ukaona ambacho wamefanya jana dhidi ya Azam, hata kama wanaweza kupoteza, unazungumzia timu kama hiyo nani Singida Big Stars. Lakini pia ukiwaangalia hata Mbeya City kile ambacho wamekifanya, wamekuwa na energy kubwa, wanafanya vizuri. Kwa ni ligi ambayo timu nyingi ziko vizuri na zimejipanga katika msimu kwenda kutoa ushindani, na pengine tutegemee kwenda kuona ushindani mkubwa tofauti na msimu uliopita.
Pengine tutamatishe, uwepo wa Prince Mpumelelo Dube katika kikosi cha Azam, amekuwa ni kama ana ugonjwa wa kuogopa majeraha, tukiona anacheza kwa uoga sana. Unadhani benchi la ufundi la klabu ya Azam wana kipi cha kupandikiza kwa mchezaji huyo ambaye rekodi zake hazidanganyi tangu alipotua katika ardhi hii ya mtukufu Nyerere?
Kwanza ni miongoni mwa washambuliaji bora tokea amefika. Unapozungumzia washambuliaji bora katika ligi yetu, huwezi kuacha kumzungumzia Prince Dube. Amekuwa na uwezo mzuri sana, lakini ambacho kinakuwa kinamkabili ni majeruhi mara kwa mara, majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa benchi la ufundi kuweza kumjenga kisaikolojia, lakini pia na watu wa mazoezi ya viungo kuweza kumtengeneza kuhakikisha kwamba majeruhi ambayo anakuwa anayapata yanakwenda kupungua. Lakini mimi binafsi mtu ambaye naamini kwamba kama atakuwa na form na consistency ya muda mrefu na kutumika, ni miongoni mwa watu ambao wanastahili kwenda kuwania kiatu cha ufungaji bora. Ana maarifa yote, ana skills zote, ana uwezo wa kufunga kwa kichwa na miguu, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekamilika ambao tuko nao kwa ligi yetu. Kwa binafsi nafikiri ni jukumu la walimu kuweza kumwandaa ndani na nje ya uwanja ili kumfanya aweze kutoa kile ambacho kipo bora na Tanzania kwenda kupata kile ambacho pengine anacho katika msimu wa ligi.
Asante.
Nashukuru sana.
Kutamatika kwa jamvi si mwisho wa maongezi. Pengine kuisha kwa jambo hili ni mwanzo wa kukuletea wewe habari zingine za kimichezo. Jina langu naitwa Nabil El Shabazz, utanipata hivyo katika Instagram _Kiraka. Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa imepewa mamlaka. Niko napewa nguvu na wadhamini mbalimbali ikiwemo The Sunderland the Only One. Huyu ni mabingwa wa kuhakikisha unavaa unapendeza. Yuko Sam Motorcycle, utawapata pale maeneo ya Kariakoo, wauzaji pikipiki imara kabisa ambazo hazina mfano. Wapo wengi, kuna Laxy TV Fashion, mlete shemeji akapendeze pale Laxy Tz Fashion. Lakini usisahau Kimomo Motors, ukiwa na lengo la kumiliki gari unaweza ukawaona hawa wakahakikisha ndoto yako inaweza ikatimia. Vile vile wapo wazee wa Gift and Free Tea Tanzania Limited. Hawa ni mamasta na mafundi wa clearing and forwarding. Kwa machache hayo nikusie, usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram Laxy TV, kadhalika YouTube channel yetu kwa kuandika Laxy TV, sauti ya kitaa imepewa mamlaka. Asante.
Majirani!